Hapa kuna video ya Zuchu ambayo kuanzia siku ya jana imekuwa ikiongelewa sana, na hiyo yote ni baada ya page mbalimbali za udaku kugundua kitu ambacho kilifichika kupitia hii video ya Zuchu ambayo ilirekodiwa siku ya Jumapili jioni. Hii ni mara ya pili kuiongelea hii video. Mara ya kwanza tuliongelea namna ambavyo Esma Platnumz sasa hivi na Zuchu wana urafiki mzuri sana na watu wengi wanafurahia hilo kwa sababu siku za nyuma ilisemekana kwamba Esma pamoja na Zuchu walikuwa hawana urafiki kabisa na kulikuwa kuna uadui mkubwa sana. Lakini siku ya Jumapili ambayo ni juzi, Zuchu pamoja na Esma Platnumz moja kwa moja wakatoka auti kwa ajili ya kwenda kufuturu, na kama ambavyo najua sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani, hivyo kama familia wakaona isiwe kesi, moja kwa moja wakaenda kwa Shilole kwa ajili ya kufuturu. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeleta gumzo na vimezua maneno mengi sana kupitia hii video ya Zuchu. Kwanza kabisa, Zuchu ameonekana akiwa amevalia hijabu, na Zuchu pia hapo kwenye hii video anaonekana ni kama hajapaka makeup wala haina yoyote ya urembo wa usoni, na hii inamuonesha Zuchu katika sura yake halisi kabisa akiwa natural kabisa. Lakini watu wengi wameshangazwa sana. Kuna baadhi ya watu wanasema kumbe Zuchu yupo hivi, yani kupitia hii video kuna baadhi ya watu ndio wamepata kumjua Zuchu vizuri kabisa kwamba kumbe Zuchu asipokuwa na makeup anakuwa hivi, kumbe Zuchu asipokuwa na makeup ana muonekano huu hapa. Hivyo watu wengi wameogopa na kusema kwamba Zuchu sometimes akiwa na makeup hapendezi, lakini pia sometimes bila makeup pia anakuwa hapendezi. Of course kuna comments mbalimbali, lakini watu wengi sana wameshangazwa kwamba kumbe huu ndio muonekano kamili wa Zuchu akiwa nyumbani, kwa sababu hapa ni jinsi ambavyo Zuchu amevaa ni kama yupo nyumbani tu, na watu wengi wanasema kumbe huu ndio muonekano halisi wa Zuchu. Hivyo Watanzania pamoja na mashabiki wengi sana wanasema kweli Zuchu ni bora tu awe anavaa hata makeup kidogo, yani kwamba awe anapaka hata makeup kidogo tu, na hata kwenye swala zima la mavazi, hata kama ni hijabu na nini, basi asivae kanga kanga hizi, anakuwa ni mtu wa kawaida sana. Na huenda ndio sababu ambayo ilipelekea watu wengi kusema kwamba Diamond Platnumz alimwacha Zuchu kutokana na muonekano wake. Tabia ya Zuchu inaonekana kabisa kwamba ana tabia nzuri na ni mtu ambaye ameweza kupatana na kuishi vizuri kabisa na familia nzima ya Diamond Platnumz. Lakini kwa sababu ya Diamond Platnumz alishazoea kutoka na wanawake wazuri na vitu kama hivyo. Kwa mfano Hamisa ni mzuri na mrembo, lakini pia Tanasha ni mrembo, Zari the Boss Lady pia ni mzuri. Hivyo watu wengi wanasema sasa, just imagine wanawake wote ambao Diamond Platnumz ameshawahi kutoka nao leo hii, kweli unahisi Diamond Platnumz anaweza kukaa chini na kutulia na Zuchu? Hivyo ndivyo ambavyo watu wanajiuliza. Wanasema ndio maana Diamond Platnumz hapa aliamua kukimbia kutokana na muonekano huu simple kabisa wa Zuchu. Lakini kwa upande wangu naona Zuchu amependeza tu na yuko natural hapa, hajajiremba chochote na bado ni mzuri. Lakini kwa mashabiki na maneno mbalimbali ambayo yamepatikana kupitia Instagram, wanasema hapana, Zuchu hapa ameonekana kweli kama kwikwi, yani hajapendeza kabisa na muonekano huu si mzuri kwa msanii kuwa namna hii. Lakini hapo chini kuna sehemu yetu kwa pamoja ambayo utaweza kutoa komenti yako yoyote kuhusiana na muonekano huu wa Zuchu, na asilimia kubwa ya watu wengi sana hawajaupenda huu muonekano wa Zuchu. Wanasema Zuchu ni bora hata kama ni makeup basi awe anapaka kidogo tu, si kujiachia namna hii hivi, anaonekana ni mtu wa kawaida sana, na ukimwona juu inakuwa ni ngumu sana kuamini kama ni msanii. Hizo ni comments mbalimbali. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia una mawazo gani kuhusiana na huu muonekano wa Zuchu ambao ilikuwa ni siku ya Jumapili jioni naona, ambao alitutokea nao siku hiyo ya Jumapili jioni akiwa na futuru pamoja na wifi yake Esma Platnumz. Hii video alishuti ni Esma Platnumz. Esma ndo alishuti hii video na watu wengi wanaanza kumlalamikia Esma na kusema Esma alishindwa kumwambia hata mwenzake ajitengeneze kidogo kwa ajili tu ya kumrekodi video kama hii na kutupia mtandaoni. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.